بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na risala hii Alhuququ Zawjiyya, ambapo leo ni tarehe 8 ya Dhulqaada mwaka 1441 Hijria, sawa na tarehe 29 ya mwezi wa Juni mwaka 2020 Miladia. Jana tulielezea baadhi ya haki za mke kwa mume wake, lakini pia tukaelezea tofauti za wanaume katika kuamiliana na wake zao, kwamba wanaume wanatofautiana katika muamala na kuishi na wake zao. Kuna wengine ni watu wazuri wenye takwa, kuna wengine ni watu wema, kuna wengine ni mafasik, ni watu wa maasiya, kuna wengine ni waovu. Kwa hiyo wanaume wanatofautiana katika hali hizo, na Abu Furaihan amewasanif baadhi ya wanaume hao na kuanza kumtaja wa kwanza tariku salah, mwenye kuacha sala, ambapo tulimuelezea jana kwa ufupi. Arrajulu thani, mwanamume wa pili, tarikul bait, ni mwenye kuiwacha nyumba yake. Tarikul bait, mume mwenye kuiwacha nyumba yake. Huwa sahibu sahar billayl, huwa sahibu sahari billayl, ni yule mwenye kukesha usiku, kharija dar, nje ya nyumba yake, ila muntasafi llail, mpaka nusu ya usiku. Wa qad yamtaddu ila alfajr, na huenda akaendelea mpaka alfajiri, yuko nje ya nyumba yake, mkewe yuko nyumbani anamsubiri. Mwenye kukesha usiku, kharija dar, nje ya nyumba, ila muntasafi llail, mpaka nusu ya usiku. Waqad yamtaddu ila alfajr, na huenda akaendelea mpaka alfajiri, yuko kwenye klabu huko, yuko kwenye nadi, yuko mahali gani na wenzake. Faaqulu lahu, anasema huyu Sheikh, faaqulu lahu, namwambia mwanaume huyo, ya man takhruju min baitik, ewe mwenye kutoka nyumbani kwako, watutilu sahara fil laibi wallahwi, na unarefusha kukesha katika mchezo na mambo ya upuuzi, imma bilabi alwaraqa, ima kwa kucheza karata huko, au shatranj, ile chesi ile, au drafti, au keram, au tawila, au tennis, au ma ila dhalik, au nyinginezo, min alalabi allati tulhi an dhikrillah, katika michezo ambayo inapumbaza na kushughulisha na kumtaja Allah. Mtu anakesha usiku kwa ajili ya kucheza karata, mwanaume huyo anakesha usiku kwa ajili ya kucheza drafti au kucheza keram au kucheza tennis au mchezo wowote kama ni mipira ya miguu. Waqad yakunu saharu fi muharram, na huenda ikawa kukesha huko ni katika jambo lenye kuharamishwa, imma ala muskirin, ima kwa ajili ya kilevi analewa huko, wa imma ala fisqin wa fujurin, na ima kwa ufasik na mambo maovu machafu. Wakalladhina yasharuna amama shashati tilfaz, na kama wale wanaokesha mbele ya skrini za television, amama alfadhaiyati alibahiyya, mbele ya fadhaiyati alibahiyya, zile channel zile mbaya chafu chafu, wa aflami video, na filim za video, wal aghani, na nyimbo, wal musika, na mziki, wal musalsalati alkhalia, na misalsali ile khalia ambayo haina kikomo, watu wanafanya wanavyotaka, watu wanaozungumza wanavyotaka, watu wanavaa wanavyotaka, misalsali mibaya michafu. Mtu anakesha katika mambo hayo Mkewe yuko nyumbani anamsubiri. Yakulu Sheikh Abu Furaihan, aqulu lahum, nawaambia hao waume hao, ittaqullah, mcheni Allah, waraqibuhu, muangalieni Allah, mchungeni Allah. Ama takhsha an yatasallata ash-shaytanu ala zawjatik, hivi huogopi shaitani kumsaliti mke wako? Fayukhrijaha min albaiti, shaitani huyo akamtoa mke wako nyumbani. Fataqaa fil fitna, akaingia naye katika fitna. Kama kharajta anta ya Abdallah fi dhilli ghiyabika an baiti, kama ulivyotoka wewe ewe mja wa Allah katika kuwa mbali kwako na nyumba yako, na yeye naye sheitani akamghuru akatoka pale nyumbani. Thumma madha turidu zawja indama kharajat min baiti walidayha ila ushi zawjiyya, kisha anataka nini huyu mke wakati alipotoka katika nyumba ya wazazi wake kuja katika nyumba hii ya mahusiano ya ndoa? Mke anataka nini? Atarghabu, akana targhabu fi an tantaqila baina judrani baiti ahliha ila ma baina judrani baitihi, hivi huu mke anapenda kugura tu katika kuta za nyumba ya ahli zake kuja na kuelekea baina ya kuta za nyumba ya mume wake. Ilikuwa agura tu kutoka kule kuja hapa, kugura nyumba ya wazazi wake kuja katika nyumba ya mume tu. Sio hivyo. Innaha targhabu wa bikulli sarahatin fi daf'i wal hanan, yeye mwanamke huyo anapenda na kwa kila uwazi anapenda dif'i, anapenda kufunikwa, anapenda kuhurumiwa, anapenda kufunikwa na baridi pale nyumbani kwa mume wake, na hanan na huruma za mume ndizo alizofuata huyu mke. Kama targhabu anta fil hudui watamattu'i ma'a zawjati saliha, kama unavyopenda wewe mume utulivu na kustarehe na mke mwema, na yeye naye ni hivyo hivyo, yeye naye ni hivyo hivyo. Faraji' nafsaka qabla an tandama, irejelee nafsi yako kabla ya kujuta. Wala tahina mandam, wala wakati huu saa hiyo si saa tena ya kujuta. Baada ya mke naye akishatoka pale nyumbani, wewe umetoka na yeye anatoka usiku huo, halafu akija akifanya mambo yake, sheitani anaweza akamghuru akamtoa pale nyumbani, akaenda akafanya mambo yake huko, halafu akarudi, wewe hujarudi huko huko huko, wala miraa tu huko na wenzako usiku. Faraji nafsaka qabla an tandama wala tahina mandam, irejelee nafsi yako kabla hujajuta, na wakati huo tena sio wakati tena wa kujuta. Kwa hiyo huyo ni mtu wa pili katika watu wenye tabia hizo za kuondoka nyumbani na kuacha nyumba yake na kumwacha mke wake peke yake pale nyumbani. Arrajulu thalith, mwanamme wa tatu, dhul asfar, ni mwenye safari nyingi. Mwenye safari nyingi. Dhul asfar ni yule mwanamume mwenye safari nyingi. Wama tatallu ijazatun illa wa haqaibuhu jahiza, haifiki ijaza livu likizo isipokuwa mabegi yake yako tayari. Wajawazu safarihi muasharun wa muhattam, na pasipoti yake tayari imeshagongwa visa, tayari imeshagongwa muhuri. Wa tadhkiratu taira fi jaibihi, na tiketi ya ndege iko katika mfuko wake. Yantaqilu min dawla ila dawla ila dawla, yantaqilu min dawlatin ila dawla, anagura na kusafiri kutoka nchi kwenda nchi nyingine. Imma ila dualin kafira, ima kuelekea katika nchi za kikafiri. Wa imma ila dualin fasika, na ima anaelekea kwenye nchi za maasiya. Madha ya tara asbaba fi hadha safar, wewe unaona ni sababu gani katika safari hii? Ahuwa lilibada, je, hii safari ni ya ibada ya kutoka nchi mpaka nchi fulani, Mara ameondoka hapa, amesafiri kwenda hapa, mara yuko wapi, mara yuko Bangkok, mara yuko wapi sijui. Ahuwa lilibada, hivi safari hiyo ni ya ibada? Ahuwa lid'awa, hivi safari hiyo ni ya dawa, anakwenda kufanya dawa? Au huwa lilumrati walhaji, au safari hiyo ni ya kufanya umra na haji? Am lilbahthi anil baghaya wa shurbil khumur walfisqi walfasad, au ni kwa sababu ya kutafuta albaghaya, wazinifu, wa shurbil khumur, na kunywa tembo huko, walfisqi, na ufasiq, walfasad, na ufisadi huko. Kuna wanaume wanaofanya hivyo, wanamwacha mke wake nyumbani, anasafiri, amepata likizo kazini, anasafiri, anakwenda nchi mpaka nchi nyingine na kupoteza mapesa mengi tu kwa ajili ya kufanya maasi ya huko nje. Fakaifa tajidu nafsaka wa anta aidun ila zawjika albaria, vipi wewe utaipata nafsi yako wakati unarudi kwa mke wako aliyeepukana na maasi? Waqad hamalta min al-amradhi ma Allahu bihi alim, na tayari umekushabeba maradhi mengi ambayo Allah ndio anayeyajua. Umekwenda huko umefanya ufuska wako, umerudi kwa mke wako baria, mke anakusubiri, mke saliha, na wewe mume umeshabeba maradhi mengi mallahu bihi alim, ambayo Allah anayajua, kal AIDS, umebeba AIDS, ukimwi, wazuhari na zuhari, wasayalani. Haya ni maradhi ambayo yanatokea sana mara baada ya kufanya kitendo cha ndoa kwa watu mbalimbali, maradhi ya uzinifu yanayotokea hayo, wazuhari wasayalan, ni maradhi ambayo anayapata mara kwa mara mzinifu yule anayefanya kitendo cha ndoa kwa watu wengi, anapata maradhi hayo aidha katika uume wake au katika mdomo wake, ni maradhi hayo ya zuhari wasayalan. Wama ila dhalika min al-amradhi al-asri al-qabiha, na mengineo katika maradhi ya sasa mabaya. Hayo yote yanatokana na uzinifu. Mtu ana mke wake halafu anakwenda kuzini nje na wanawake ambao hawajulikani, wanawake wa ovyo ovyo, anakwenda kuzini huko, halafu anamletea maradhi ya zinaa yule mke wake baria nyumbani. Ama alimta annaka qassarta fi haqqiha fi tamattu, hivi hujui wewe mume kwamba umefanya uzembe katika haki ya mke wako katika kustarehe? Ama alimta annaka qassarta fi haqqiha fi tamattu, hivi hujui wewe mume kwamba umefanya uzembe katika kutekeleza haki ya mke wako, haki ya kustarehe naye? Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam lam yuhmil hadha aljanib, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupuuza upande huu wa kumwacha mke bila kustarehe naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuupuuza upande huu, hatta wa anta ma'aha fil firash, hata kwamba wewe uko pamoja naye katika kitanda, katika godoro. Faqad ruya, imepokewa annahu qal, na hii ni hadithi dhaif, hii ni hadithi dhaif. Idha jamaa ahadukum ahlahu fala ya'jalha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Hadithi hii ni dhaifu, kwamba mmoja wenu akimjamii ahali yake asimfanyie haraka mpaka na yeye amalize haja yake, kama huyo mmoja wenu anavyopenda kumaliza haja yake. Kama mtu mwanamume anavyopenda kumaliza haja yake, na yule mke pia anapenda naye amalize haja yake, kwa hiyo mume asifanye haraka. Hii ni hadithi dhaifu. Qala wa in kana alhadithu dhaifan walakinna almaana sahihun, japokuwa hii hadithi ni dhaifu lakini maana ni sahihi. Awradahu ahlul ilmi fi kutubihim, ahlul ilmi wameitaja katika vitabu vyao kwamba maana yake ni sahihi, lakini Mtume hakusema hivyo. Hii ni hadithi dhaifu. Fa innal mar'ata laha mali rajuli min shahwa wa mut'atin jinsiyya, kwani mwanamke ana matamanio yale aliyonayo mwanamume na zile starehe za kile kitendo, pia mwanamke naye anayo.
Fala yaghful ahadukum hadha aljaniba bisababi hayaiha, kwa hiyo asighafilike mmoja wenu upande huu kwa sababu za haya za mwanamke. Mmoja wenu mwanamume asighafilike upande huu bisababi hayaiha, kwa sababu za haya ya mwanamke, wa adami tasrihiha bidhalik, na kutoweka wazi hilo. Hata mwanamke kama hakuweka wazi, lakini ni kwamba anaona haya, na yeye pia ana matamanio kama matamanio alionayo mwanamume ya kitendo kile cha ndoa. Arrajulu rabi, mtu wa nne, mwanamume wa nne, attajiru, ni mfanyi biashara. Arrajulu rabi, mtu wa nne katika tofauti ya wanaume, mwanamume wa nne, attajiru ni mfanyi biashara. Huwa dhaka attajiru alladhi naharuhu yarkudhu fi jam'i almal wa billayli yanamu kaljifa. Huyo ni yule mfanyibiashara ambaye mchana wake mzima anakwenda mbio katika kukusanya mali, wa billayli yanamu kaljifa, na usiku analala kama mzoga. Mfanyibiashara ambaye mchana wake anakwenda mbio fi jam'i almal, katika kukusanya mali, ni nzuri, ni sawa, lakini wabillaili yanamu kaljifa, na usiku analala kama mzoga. La yar'a huquqa zawjatihi fil firash, haangalii haki za mke wake pale katika godoro, wala almuanasata fil hadith, wala kumliwaza katika mazungumzo. Hana mazungumzo mazuri na mke wake, hana kutekeleza haki za mke wake pale katika godoro lake. Yeye ni kufika amechoka, ni kulala 444 mpaka asubuhi. Huyo ndiyo mfanyabiashara ambaye haangalii haki za mke wake. Qala Ibn Kathir rahimahullah, wa kana min akhlaqihi sallallahu alayhi wasallam annahu jamilul ishra, ilikuwa katika tabia zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba alikuwa ni mzuri wa matengamano na mke wake, ni mzuri wa kukaa vizuri na kuishi vizuri na mke wake. Daima albishri, ni mwenye furaha ya milele kwa mke wake. Daima albishri, alikuwa ni mwenye furaha ya milele kwa wake zake. Yudaibu ahlahu, anacheza cheza na ahali zake, anawafanyia mzaha ahali zake. Wayatalattafu bihim, na anawafanyia huruma. Wa kana idha salla al-ishaa yadkhulu manzilahu, na alikuwa akishasali sala ya isha anaingia nyumbani kwake. Yasmaru maa ahlihi qalilan, anazungumza usiku pamoja na ahli zake kidogo. Kabla an yanama, kabla ya kulala. Yuanisuhum bidhalika sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anawaliwaza kwa mazungumzo hayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mfanyi biashara ambaye mchana anakwenda mbio katika kukusanya mali, lakini usiku anakuwa kama mzoga, haangalii wala hatekelezi haki ya mke wake pale kitandani, wala hamliwazi mke wake kwa mazungumzo. Huyo ni katika wanaume wanaolaumiwa, huyo ni katika wanaume wanaokashifiwa kwa kutotekeleza haki za mke wake. Arrajulu alkhamis, mtu wa tano au mwanamume wa tano, almukhallitu, ni mwenye kuchanganya. Almukhallitu ni mwenye kuchanganya. Alladhi yakhlitu baina huquqi alwalidain wa baina huquqi zawja, yule mwanamume anayechanganya baina ya haki za wazazi na baina ya haki za mke, anachanganya baina yao, haki za wazazi wake huyu mume na haki za mke. Fayujhifu fi huquqi zawjati alwajibati laha shar'an au yadhlimuha ahyanan mubarriran dhalika dhulma annahu birrun biwalidaini. Asema huyu mwenye kuchanganya baina ya hizi haki mbili, Haki za wazazi wake huyu mume, na pia anachanganya baina ya haki za mke. Huyu anafanya nini? Kuchanganya gani anakofanya? Yujhifu fayujhifu fi huquqi zawjati alwajibati shar'an laha shar'an au yadhlimuha ahyanan mubarriran dhalika adh-dhulma annahu birrun biwalidaini, yani anafanya anadhuru, anafanya madhara katika haki za mke zilizowajibu kwa mke kisheria, au anamdhulumu mara nyingine hali ya kutakasa dhulma hiyo kwamba ni kuwafanyia wema wazazi wake. Anamdhuru, anafanya madhara na kumdhuru mwanamke katika haki zake mke huyo ambazo ni wajiba, anamkaripia katika haki zake zilizowajiba kisheria, au anamdhulumu mke wake mara nyingine, mubarriran dhalika dhulma, hali ya kuitakasa dhulma hiyo, annahu birrun biwalidayhi, kwamba ni kuwafanyia wema wazazi wake. Aqulu, nasema, walaysa hadha isti'daan lizawjat ala azwajihinna, wala hii si kuwafanyia uadui wake kwa waume zao, walakinahu min babi nushi, lakini katika upande wa nasaha, wa tawdih, na kuweka wazi, liman yajhalu hadha al-amra, kwa asiyejua jambo hili, au yaj'alu dhalika at-tasarrufa min ash-shahama warujula, au anafanya mambo hayo anayoyafanya anayafanya yule mume mambo anayomfanyia mke wake, haya mambo anayomfanyia mke wake. Aqulu walaysa hadha isti'daan lizawjati ala azwajihinna, nasema na haya nitakayosema si kuwafanyia uadui wake kwa waume zao, si kuwafundisha uadui wake kwa waume zao, walakinahu min babi nushi, lakini katika upande wa kutoa nasaha, watawdhihi, na kuweka wazi, liman yajhalu hadha al-amra, kwa asiyejua jambo hili, au yaj'alu dhalika at-tasarrufa min ash-shahama warujula, au anayefanya hilo mambo hayo anayofanya ni kutokana na ushujaa wake na uume wake. Nasema, asema Abu Furaihan, nasema inna khidmata zawjati liwalidai zawji laysat biwajibatin shar'a, huduma za mke kuwafanyia wazazi wa mume si huduma za lazima kisheria. Inna khidmata zawja liwalidai zawji laysat biwajibatin shar'a, huduma za mke anazowafanyia wazazi wa mume si huduma za lazima kisheria. Walakinaha min babi husni al-ishrati zawjiyya, lakini huduma hizo ni katika upande wa kukaa vizuri na mume wake. Yani mume hana haki ya kumlazimisha mke wake kuwahudumia wazazi wake. Huyu mume hana haki ya kumlazimisha mke wake lazima awahudumie wazazi wake au baba yake au mama yake pale nyumbani, lazima amuhudumie vilivyo. Mume hana haki hiyo ya kumlazimisha mke, kwa sababu jambo la mke kuwahudumia wazazi wa mume, aidha wote au mmoja wao, ni jambo la ihsani kwake, ni katika njia ya kukaa vizuri na mke wake, lakini si katika mambo ya lazima kwa mke hayo ya kuwahudumia wazazi wa mume. Wa min mustalzamati almawadda walmahabba allati tahmiluha lizawjiha, mambo haya ya huduma mke kuwahudumia wazazi wa mume ni katika mambo ambayo yanalazimishwa na mapenzi ambayo anayabeba huyu mke kwa mume wake. Yale mapenzi yake kwa mume wake yale ni katika lazim zake Kuwahudumia wale wazazi wa mume, lakini sio kwamba ni lazima mke wahudumie wazazi wa mume, la, ni katika mambo ya ihsani, ni katika kukaa vizuri mke na mume wake, ni katika jambo la kuzidisha mapenzi baina yake na mume wake, kuwahudumia wale wazazi wa mume wake. Falyantabihi alazwaju ila hadhihi nukta, waume wazingatie nukta hii. Wa hiya alaktharu ish'alan lilfitna, na hii nukta hii ndiyo inayowasha sana fitna. Fitna, moto wa fitna unawashwa sana na jambo hili la kumlazimisha mke awahudumie wazazi wa huyu mume. Wa hiya alaktharu ish'alan lilfitna wa ighara suduri baina az-zawjayn. Jambo hili nukta hii ndiyo inaowasha sana moto wa fitna na kusababisha chuki za nyoyo baina ya mume na mke. Haithu innahu yara anna khidmataha liabawaihi wajibatun alaiha, wakati mume anaona kwamba huduma za mke kwa wazazi wake huyu mume ni lazima juu ya mke. Warughma anfiha, pamoja na kukataa kwake na kuchukia kwake huyu mke, hizi ni huduma za lazima, mume anaona hivyo. Wama hiya illa khadimatun lahu wa liabawaihi, huyu mume anaona kwamba huyu mke hakuletwa pale isipokuwa ni mtumishi wake na ni mtumishi wa wazazi wake. Wa hiya tara annaha muttahada wa madhluma, na mwanamke naye anaona kwamba yeye ni mwenye kunyanyaswa na ni mwenye kudhulumiwa. Fi dhalika, katika hilo anaona kwamba anadhulumiwa mwanamke katika hilo la kulazimishwa kuwahudumia wazazi wake huyu mume. Fayanshabu alkhilaf, hapo ndio inatokea khilaf, kutofautiana baina ya mume na mke. Watadibu naru alfitnati baina zawjain, na moto wa fitna unatambaa baina ya mume na mke, kwa sababu ya huyu mume hajui haki za mke. Mume hajui haki za mke na hajui mambo ambayo ni wajibu kwa huyu mke juu yake. Mume huyu hajui, anamlazimisha na kumbandikizia huyu mke haki ambazo sio zake, anambandikizia huyu mke mambo ya lazima, mambo ambayo sio lazima kwake. Walladhi yazidu tina billah, na jambo ambalo linazidisha tope kuwa majimaji, huwa anna ba'd al-azwaji yutalibu zawjatahu bikhidmati walidayhi walwuqufi bijanibihima fil mihan watawaddud ilayhima. Jambo ambalo linazidisha tope matope zaidi na kuwa majimaji yale matope ni kwamba baadhi ya wanaume wanamdai mke wake, mtu anamdai mke wake na kumlazimisha mke wake huduma za wazazi wake na kusimama upande wao katika mihan, katika mitihani, watawaddudi ilayhima, na kujipendekesha kwa hao wazazi, watalbiyati talabatihima min ghairi tawaquf, na kujibu matakwa yao yale wale wazazi bila kusimama, wala tamauri wajhin, wala kugeuza uso, bainama huwa yuamilu ahlaha biaswai muamala, wakati yeye mume anamfanyia muamala mbaya mke wake na watu wa mke, muamala mbaya wa aksaha, na muamala mgumu. Bal wala yu'tiha fursa bi an taqifa bijiwari walidayha fi ayami mihnatihima wa hajatihima libnatihim, bali yeye mume hampi nafasi mke wake kusimama karibu au kuwa karibu na wazazi wake huyu mke katika siku za mitihani yao hao wazazi wake mke na uhitaji wao kwa binti yao. Hampi nafasi mke wake kwenda kwa wazazi wake na kuwaamkua wazazi wake na kuwahudumia wazazi wake. Walisanu halihi yaqul, na ulimi wa hali yake huyu mume ni kama anayesema anti kharajti min baiti ahlik, wewe umetoka katika nyumba za ahali zako za wazazi wako, wa asbahti milki, sasa umekuwa katika ufalme wangu. Fala tufakiri fi ahliki, usifikirie tena kwa hao ahali zako na wazazi wako.
Ulimi wa hali yake huyo mume unazungumza hivyo, hata kama hasemi, lakini hali yake inaashiria hivyo kwamba ni kama anayemwambia mke wake, wewe umetoka kule nyumbani kwenu kwa wazazi wako, tayari umetoka kule, sasa umekuwa ni miliki yangu, usifikirie tena kule kwa wazazi wako, uko hapa. Wa mumkinun an yakuna hadha bilisani almaqal min ba'dhi alazwaj, na pia inawezekana kuwa hii ni kwa ulimi wa maneno kwa baadhi ya waume wanawaambia wake zao kwa maneno, hasa si kwa ulimi wa hali, ni kwa ulimi wa maneno pia wanatamka hayo baadhi ya wanaume wasiojijua na kujitambua. Wakaannahu yuridu an yafsilaha an ahliha tamaman, kama kwamba mume huyu anataka kumpambanua yule mke na wazazi wake kabisa, wasionane wala asiwe na alaka nao, asisuhubiane nao, wala asiwe karibu na wazazi wake. Hivi sivyo. Wa hadhihi min aqbahi albawaqif lizawj, hii ni katika misimamo mibaya sana kwa mume. Bal hiya alananiya, bali hiyo ndiyo anania, umimi, kwamba ni mimi tu na ahli zangu na wazazi wangu na ndugu zangu, wewe potelea kwamba na hao wazazi wako. Bali hiya dhulmu walibtihad, bali hiyo ndio dhulma na unyanyasaji. Unamnyanyasa mke wako kwa maneno yako hayo, unamdhulumu mke wako kwa maneno hayo, na pia ujue kwamba hivyo sivyo muamala mzuri, sio muamala mzuri unaotakiwa kwa Muislamu kukaa na mke wake. Kaifa turidu min zawjatika an takhdima abawaik, vipi unamtaka mke wako awahudumie wazazi wako? Watuamilahum muamilatan hasana kama yanbaghi alaiha, unawafanyia muamala wazazi muamala mzuri kama inavyotakikana kwa mke. Binafsin mushtaqa, kwa nafsi nzuri. Wataiqa likasbi wuddika, nafsi inayotamani na kupata mapenzi yako. Wabtighaa mardhati rabbiha bidhalik, na kutaka radhi za Mola wake kwa hilo. Kaifa turidu min zawjatik an takhduma abawaik, vipi unamtaka mke wako awahudumie wazazi wako? Watuamiluhum muamalatan hasana kama yambaghi alaiha, na unawafanyia muamala mzuri kama inavyotakikana. Binafsin mushtaqa, kwa nafsi yenye shauku. Wataiqa likasbi wuddika, na nafsi inayotamani kupata mapenzi yako. Wabtighaa mardhati rabbiha bidhalik, na kutaka radhi za Mola wake kwa hilo. Wa anta tuqabilu walidaiha alladhaini kana sababa fi iqtiranika bihadhihi zawja, na wewe unawakabili wazazi wa mke, wazazi ambao walikuwa ndio sababu ya wewe kumpata mke huyu. Wewe unawakabili biwajhi mukfahirin, kwa uso ulioukunja. Ukionana na wazazi wa mke unakunja uso wako wewe mume. Wa rubbama jarahtaha fi abawaiha bikalimatin anta la tarlaha fi haqqi walidayk, na pengine unamjeruhi huyu mke kwa wale wazazi wako kwa maneno ambayo wewe huyaridhii katika haki ya wazazi wako. Pengine unamwambia mke maneno mabaya ya kumuudhi dhidi, unamwambia dhidi ya wazazi wake. Pengine unawatukana wazazi wake mbele ya mke wako huyu, unamtukania wazazi wake, unawakashifu wazazi wake. Baadhi ya waume wako hivyo, wana maneno machafu, sio kwa mke wake peke yake, bali kwa wazazi wa mke. Anasema mume yule anatamka maneno machafu mbele ya mke wake kwa ajili ya kuwatusi wazazi wa mke. Wapo wanaume hao. Adhif ila dhalik, ongezea kwenye hayo, annaka bitaamulika almashini maa walidai zaujatik, wewe pamoja na muamala wako mbaya pamoja na wazazi wa mke wako, wa mutalabatika iyaha bikhidmati walidaik wa taatihima, na kumtaka mke wako awahudumie wazazi wako na kuwatii. Tudayi'u ala zawjatika lihtisaba, unampotezea mke wako alihtisab, Ihtisaba ajri khidmatiha, kupata thawabu za huduma yake anavyowafanyia wale wazazi wako. Watawaddud liabawaik, pia unampotezea mke wako kuwapenda wale wazazi wako, kupata minallahi taala malipo hayo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Unampotezea na kumharibia mke wako thawabu za huduma zake kwa wazazi wako, na pia unampotezea na kumharibia thawabu za mapenzi yake kwa wazazi wako. Haithu innaha la tufakkiru fi dhalik biqadri ma tufakkiru bi an tusakkina ghadabaka wa tattaqiya sharrak. Wakati yeye mwanamke hafikirii katika hayo kwa kiasi cha unavyofikiria, bali anafikiria kutuliza ghadhabu zako na pia na kuogopa shari zako. Anafanya yale sasa kwa kuogopa shari zako na kuogopa ghadhabu zako, hafanyi sasa vile kwa kutaka thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan falmatlubu min alazwaj, linalotakiwa kwa wanaume, an yatarafaqu binafsiyati zawjatihim, wafanye huruma, wawafanyie huruma wake zao. Waliya'lamu annahum basharun mithluhum, waliya'lamu annahum basharun, na wajue kwamba hao wanawake nao ni watu, mithlahum, kama wao, yatalayaquna mimman yusiu liahlihinna, wanaona dhiki na wanachukia, wanamchukia yule ambaye anawakosea ahli zao na wazazi wao. Wa mimman yajrahu karamatahunna, na pia wanawake hao wanachukia na kuona dhiki kwa wale wanaojeruhi utukufu na ukarimu wa wazazi wao. Wa kana sallallahu alaihi wasallam arfaqa nnasi binnisa, alikuwa Mtume sallam ni mwenye huruma sana kwa wanawake kuliko watu wote. Walana fihi uswatun wa qudwatun hasana, na sisi kwa Mtume tuna kiigizo kizuri, tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma kwa wake zake, alivyokuwa na rahma, alivyokuwa na muamala mzuri na kuishi vizuri na wake zake. Qala dhata yawmin lihadi al-ibil, Mtume sallam alisema siku moja kumwambia mwenye kuwaimbia ngamia, wale wachungaji ngamia wana nyimbo zao za kuwaimbia wale ngamia ili waende kwa haraka. Kwa hiyo Mtume sallam alimwambia siku moja yule mwenye kuwaimbia ngamia, akamwambia urfuq ya Anjasha waihaka bil qawarir, fanya upole ewe Anjasha, fanya upole kwa qawarir, wanawake. Yani hiyo sauti yako inaweza ikawaathiri wanawake. Alikuwa akiimba kwa sauti nzuri, kwa anamwambia waihaka bil qawarir, yani bil qawarir yani nisa, wahurumie wanawake kwa hiyo sauti yako nzuri unayowaimbia hawa ngamia. Shabbahahunna bil qawariri lidhafihinna, Mtume sallam amewafananisha wanawake na qawarir, vikombe vile vya udongo, lidhafihinna, kwa sababu ya udhaifu wako, ya udhaifu wao. Shabahunna bil qawarir, Mtume sallam amewafananisha wanawake na qawarir, vile vikombe au glasi, lidhufihinna, kwa sababu ya udhaifu wao wanawake. Falyujarribil azwaju husna taamuli ma ahli zawjatihinna, wajaribu na wajaribu wanaume kukaa vizuri na watu wa wake zao, wale wazazi wa wake zao wakae nao vizuri. Waliyutiha fursatan liqada'i hawaiji walidaiha au baadhiha, na pia waume wawape fursa wanawake kwa ajili ya kutekeleza haja za wazazi wao au baadhi yake. Waliyudhhiri lina watawadduda liwalidaiha, pia mume adhihirishe ulaini na kuwapenda wazazi wa mke. Fa inna zawjata tatafana fi khidmati zawjiha wa walidayhi irra'at dhalika min zawjiha, kwani mwanamke anamalizika na kujituma katika huduma za mume wake, kumhudumia mume wake, pia kuwahudumia wazazi wa mume. Irra'at dhalika min zawjiha, akiona muamala mzuri kwa mume wake. Wala tandhuru ila shawadhi Minan nisa, wala wanaume msiangalie wale wanawake wa moja wa moja waliotoka katika maadili. Allati yuqabilna alhasanata bisayyi'a, wale wanaokabili jema kwa ovu. Ukimfanyia jema yeye anakufanyia uovu. Msiwaangalie wanawake hao, ni mmoja mmoja sana, kwamba ukimfanyia wema yeye anakufanyia ovu, ukiwafanyia wema wazazi wake yeye naye anawakaripia na kuwafanyia uovu wazazi wa mume. Sasa hao ni wanawake wachache, msiwaangalie hao. Thumma baada hadha, kisha baada hili, liyandhuri zawju alfarqa, na angalie mume farqa. Fasayajidu rahata nafsiya qad aadat ilayhi, atakuta ile raha ya nafsi, ataipata ile raha ya nafsi imerejea kwake. Wamtalaa baituhu bisaada, na nyumba yake au wamtilai baitihi bisaada, atapata kwamba nyumba yake imejaa furaha ikiwa atafanya muamala mzuri kwa mke wake na pia muamala mzuri kwa jamaa wa mke wake na wazazi wa mke wake na familia zote mbili, familia yake mume na familia ya mke wake, na maisha yatakwenda vizuri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.